هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mwacha asikize hoja huku. 66:1.
66:1.
66:1 Qur'an. Qur'an 66:1, hizi maiki
Sikiza mfano.
66 aya ya kwanza inasomeka hivi:
Sikiza Muhammad anaambiwa.
Ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Aha. Unaona? Yaani hapo anaongea na Muhammad na
Unatafuta rahazi za wake zako?
hapa anaongea na Muhammad. Kwa nini unahamisha? Sasa haya kama hii. Ala aseme jamani Waislamu sherekeni Maulidi kwenye Qur'ani. Sasa kusema hawezi baki hayo haipo. Kama haipo makini bida mnafanya mambo yenu maneno wenyewe, mjipangia wenyewe. Mimi ninaahidi kusilimu hapa. Mlizo Ibrahim anakuambia, ninaahidi kusilimu hapa kutoka aya kwenye Qur'ani kwamba Allah anasema Waislamu sherekee Maulidi, mimi nitasilimu hapa. Na mkaambia kwamba hiyo hakuna. Si yule pale anasema hiyo hakuna. Sasa twende hiyo umeshajibu hamna hiyo. Kiswa cha nyongeza. Qur'an inasema Allah anamswalia Muhammad. Sikiza wewe mbogo, sikiza huko mswali. Allah anamswalia Muhammad. Sasa B, je, ni kweli Allah Subhanahu wa ta'ala anamswalia Muhammad? Ni kweli Allah anamswalia Muhammad? B.
Asante Mwalimu Gaspar. Unajua uliposema kwamba ikitokea aya ya Maulidi mimi nitasilimu, nilitetemeka hapa nikasema ikitoka Yesu tunakukosa wewe. Sasa ameweka nyongeza B kwamba Allah naye anamsalia nani? Ni kweli Allah Mungu wenu anamsalia Muhammadi? Mwenyekiti, kulikuwa kitu naona minong'ono wao wanasema tu, lakini sio kwamba inaleta shida. Swali liko mezani. Ni kweli Allah anamsalia Mtume Muhammadi? Hili ndio swali la nyongeza. Karibu.
Aya, ndugu yetu amezaa swali lingine, anasema ni kweli Allah anamsalia Muhammadi? Mwalimu, hebu wafundishe kidogo lugha, tafsiri ya neno kwa neno, wafundishe sasa. Mimi nafikiri unahitaji somo wana mazingira watu.
Asalamu alaykum. Kanielewa huyu, kishanielewa. Umeona sasa alivyochanganyikiwa, akaenda akasema Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa nini unaharamisha asali? Unaharamisha sijui wake zako. Sikatoa haya hapa. Si umetoa wewe au umesahau? Wewe si umetoa haya hapa. Mbona unaharamisha sijui nini? Si ndio umetoa wewe hapa? Anaambiwa Mtume ndiyo. Kwa hiyo kama kitu cha chochote ambacho ni kibaya, lazima Mwenyezi Mungu amkataze Mtume. 10:58 rudia. Haya tulishamaliza, wewe usitaki kunichezesha gwaride hapa. 10:58 rudia.
10:58 Qur'an.
Rudia. 10:58 soma hapo. 10:58 kwanza.
10:58. 10:58 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema. Umeona? Narudia tena jamani, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake
na kwa rehema yake
ndiyo mmepata haya,
ndiyo mmepata haya.
basi na wafurahi kwa hayo.
Basi na wafurahi kwa hayo, sio wanune. Sasa utafurahi kwenye nini? Sasa unafurahi kwenye nini? Akatoa 33:58. Soma hiyo 33:58 sasa. Alafu tunamalizana hapo hapo.
33:56.
56 56.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume
Hakika Mwenyezi Mungu ndiyo ile inna Allaha, tafsiri yake hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume,
na malaika wake
na malaika wake, na malaika wake wanamuombea dua.
wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Sawa.
Basi enyi Waislamu, mmepata neema hii ya kufundishwa na haya na Mtume, mswalieni Mtume.
Basi Na nyinyi Waislamu, neema hii naam, takbir. Na nyinyi furahini. Jamani, huyo anauliza nini? Ndio tunamswalia Mtume kwa sababu ya neema tuliyoipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anachouliza nini? Unajua huyo alitakaje? Unajua alitakaje? Allah amwambie Mtume hivi, wewe Mtume Muhammad, waambie Waislamu msherekee Maulidi. Ndio alivyotaka huyu. Kama vile Mungu kwenye Biblia awaambie Wakristo, nyinyi Wakristo sherekeni Krismasi. Vipi, mnaona imeingia vizuri eh? Na ndiyo maana padri wa Songea akasema hii imetungwa, ila sisi tuna dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim. Mwenyezi Mungu anamtakia rehema mtume, na nyinyi Waislamu mtakieni rehema mtume. Na ndio maana tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tunamtakia rehema bwana mtume Muhammad. Kwani wewe unashindwa kuelewa vipi? Wewe unashindwa kuelewa vipi? Kwani kosa sisi kumtakia rehema mtume, kufurahi kwa mtume kosa binadamu mwenzetu? Mbona nyie mnafurahia kuzaliwa Mungu, mbona si hatukasiriki? Salamu alaikum.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟